On the microphone Togel Official Rose D, kama kawaida, sehemu pekee ambayo tukutana mimi na wewe ni kupitia Biomedia Channel, sehemu pekee. Kama bado hujaanza kuifuatilia, karibu sana. Leo niko nimefumbata story kwa kubwa kabisa ambayo inamhusu mwanadada Mange kutoboa siri sababu ya Clemence Mwandambo kuachiwa huru siku ya jana baada ya kupandishwa mahakamani. Karibu mtazamaji katika upande wa habari za siasa. Tuangazie ambako siku ya tarehe 10 mwezi Januari 2026 mchekeshaji maarufu katika mitandao ya kijamii Clemence Mwandambo ameweza kuachiwa kwa dhamana katika kituo cha polisi cha Chang'ombe Temeke jijini Dar es Salaam baada ya kukaa chini ya ulinzi wa polisi kwa kipindi cha wiki kadhaa. Tukio hilo limethibitishwa na mdogo wake Thadeo Mwandambo ambaye aliweza kusema kwamba yeye ndiye aliyemdhamini ndugu yake baada ya kutolewa kwa masharti ya dhamana. Mwandambo ambaye amejulikana sana kupitia video zake za ucheshi na maoni mbalimbali katika mitandao ya kijamii alikuwa amekamatwa mkoani Mbeya na baadaye kusafirishwa hadi Dar es Salaam kwa ajili ya kuchunguzwa na kufikishwa mbele ya mamlaka za sheria. Akipandishwa kizimbani siku ya jana, alisomewa mashtaka yake kabla ya kupewa dhamana, jambo ambalo lilimruhusu kurejea nyumbani huku akiwa na masharti ya kutofuata maagizo ya polisi hadi kesi yake itakapoendelea. Sasa tangu kukamatwa kwake mwishoni mwa Novemba 2025, habari kuhusu Mwandambo imekuwa ikiibua mijadala mitandaoni na kisheria kuhusu uhuru wa kuongea na matumizi ya mitandao. Na polisi walikuwa wamemshikilia kwa tuhuma zinazohusiana na uchochezi kupitia mitandao ya kijamii, ikidai kwamba baadhi ya maneno yake yaliyomo ambayo aliyatoa kwenye video zake yalikuwa na uwezo wa kuvuruga amani au kuchochea hisia kali miongoni mwa wananchi. Na upelelezi huo ulizua mijadala mikubwa sana kuhusu mipaka ya uhuru wa maoni na majukumu ya watumiaji wa mitandao. Na kuachiliwa kwake Clemence Mwandambo kwa dhamana ni hatua muhimu katika mchakato wa kesi ambayo inamkabili, kwani inampa nafasi ya kuendelea kushiriki katika mchakato wa ulinzi wa kisheria akiwa huru nje ya gereza, lakini kwa sharti la kufuata masharti yote aliyowekwa na mahakama. Basi mdogo wake ambaye ni Tadeo aliweza kubainisha wazi kwamba familia imekuwa karibu sana na mwenendo wa kesi na kwamba dhamana imetolewa kwa kufuata taratibu zote ambazo zinahitajika na sheria ya nchi. Tukio hili mtazamaji linaendelea kuvutia umaarufu mkubwa mtandaoni na kuibua mijadala kuhusu haki za raia, masharti ya matumizi ya mitandaoni na jinsi vyombo vya habari na watumiaji wa mitandao wanavyopaswa kuchukua tahadhari wanapotoa maoni yao hadharani. Na katika muktadha huu, jamii imekuwa ikifuatilia kwa karibu jinsi kesi hiyo itakavyokuwa mbele ya vyombo vya sheria na hatua gani basi zaidi ziweze kuchukuliwa katika siku zijazo. Biomedia tuko makini sana katika kufuatilia mwenendo wa kesi hii na update zote zitakuwa zinakujia kupitia channel yako pendwa kabisa ya Biomedia. Salia nasi kwa kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment.